Kiungo mshambuliaji huyo raia wa Ghana awali alizuia kurejea kambini Yanga kutokana na kile kilichodaiwa alitoka bila ruhusa ya uongozi, hivyo kutakiwa kujieleza. Morrison ameonekana akiwa na furaha mazoezini huku akiweka utani na wachezaji wenzake kuonyesha mambo sasa ni shwari kabisa. Kocha wa Yanga Luc Eymael amesema mambo sasa ni safi na hakuna tatizo lolote kati yake na Morrison, na kuanzia sasa ataendelea na mazoezi na wenzake, japokuwa hatakuwa sehemu ya kikosi kitakachoivaa Biashara United wikendi hii mjini Musoma.
I don't want to explain everything. It's not my thing. I thought that
Siwezi kueleza kila kitu kwa sababu hilo ni jukumu la uongozi. Klabu itatoa taarifa kuhusu Morrison. Kwangu mimi nimeshamalizana naye na sasa hatuna matatizo. Ndio maana mmemwona mazoezini. Hata hivyo hatutakuwa naye katika kikosi kitakachoenda Musoma kucheza dhidi ya Biashara, na ikitokea nikamuhitaji katika mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar, nitautaarifu uongozi umlete kikosini. Nimezungumza na Morrison kwa kirefu asubuhi na hata hapa mazoezini. Ameniahidi mambo mengi, lakini kubwa amesema yupo tayari kucheza dhidi ya Simba. Ana hasira ya kutaka kuwaonyesha watu kwamba yeye bado ni mchezaji wa Yanga na anataka kutusaidia kufanya vizuri dhidi ya Simba, japokuwa tunajua kabla ya mchezo huu mambo yapo nusu kwa nusu.
But you know, before the game it's always 50-50, yeah?
Kwa upande wao, wachezaji wa Yanga wakiongozwa na mshambuliaji David Molinga Falcao wamesema watapambana kuhakikisha wanapata ushindi katika mechi mbili zijazo za ugenini, moja ikiwa ni dhidi ya Biashara United na nyingine dhidi ya Kagera Sugar.
Kwenda vizuri na technical bench na wachezaji, spirit iko vizuri ya kwenda pale kuchukua pointi tatu pale na Biashara, chukue tena na Kagera, baadaye tuangalia mambo mengine.
Mechi dhidi ya Biashara na Kagera ni mechi muhimu sana kwetu kwa sababu inabidi tushinde hizo mechi ili tusogee kwenye nafasi yetu ya pili, tukae vizuri kwa confidence, alafu kwa ajili ya maandalizi ya mechi inayokuja. Kwa hiyo mimi naamini maandalizi yamekuwa vizuri, walimu wameshatufanyia kazi vile mapungufu ambayo yapo. Kwa hiyo mimi naamini kwa hiyo mechi tutashinda.
Maandalizi ya mwalimu ni kwamba kwenda kujiandaa, na tumeshajiandaa ni kwamba twende kupata pointi 3 katika mechi zote zilizokuwa ugenini, ni kwamba tupate pointi 6, hata tukipata pointi 4 siku yetu inakuwa ni furaha, lakini muhimu ni kwamba tunaenda kupata matokeo katika mechi zote mbili.
Kikosi cha Yanga Ijumaa hii asubuhi kitafanya safari ya kuelekea Mwanza kisha Mara, tayari kwa mchezo wake wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Biashara United. Msimu uliopita Yanga ilipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Biashara United katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom uliochezwa kwenye uwanja wa Karume, Musoma. Nikiripoti kutoka katika mazoezi ya Yanga jioni ya leo katika viwanja hivi vya mawasiliano Ubungo, Dar es Salaam, mimi ni Elius Kambili wa Azam Sports.